Niaje niaje, Game na Ngoma back with another episode. Niko na Mbogi Daka. Tuko na vijana champions wa La Liga. Alafu on the other hand tuko na hey, unajua upande wa Argentina bana, man like Dybala ameachwa nje. Lakini kijana wa Brazil
Si hata pia man like Estevao.
Walai.
Estevao si ni injury.
But ni injury. Ako na nini World Cup mingi za kucheza.
Eh, atacheza.
Gotea Mbogi, kijana wa Liverpool, watu wa kutola Chelsea.
Ah, mimi niko fiti. Sijali stories za Chelsea. Mimi najali tu stories za Chapel.
Ehe,
Basi tuambie stories za Chapel.
Basi tuambie stories za Chapel.
Tell us what happened.
Technically gifted club.
At the end of the day,
It's a technically gifted club that has you.
The best club in all of All of Roysambu constituency.
Roysambu.
Sikia, that has you as their assistant coach. Charles Akute. Mubaruya mwenyewe.
Oye, Gotea Mbogi huyu jamaa.
Ni aje mambo za masiku za madia za maia za mawiki. Najua kila mtu amekuwa na weekend safi. Fine gangari ria katafa ya boom shakalaka. Jina ni ile ile Mokeveno is neighbor Tintin. Container ama unaweza nita kwenu. Ndakuja na jezi yangu safi ya the team that has won its league 29 times. Panguza kiti tukae chini tu watch game.
Kitu ni
Capride, Ghetto Sportive, City Sport, ABC, Ghetto All Stars, Chapelfield, Kisima, Blitz, Zimmerman All Stars, 44 akina nani?
Bulldogs. Na tulikuwa na very beautiful game pale ya Chapel Field against Ghetto Sportif.
All day. Bana.
Ikaisha 1-0 in favor of Ghetto Sportif. Alafu ikafuatwa na game nyingine heavy ya Kahawa Pride against Holy Mary.
Sana.
Hiyo ilikuwa derby. Kahawa Pride kutoka Kahawa West na Holy Mary kutoka Githurai 45. Game inaisha 2-1 in favor of Kahawa Pride. Man like Charu na bao ingine tena ya ukweli hapo kwa kijana Brian Macharia, na timu ya Mlami bana imeinuka.
Bana.
Tuko top 10.
Sasa hii ni kidhaa ya haters waendelee kuhate.
Tuko top 10 na tunaangalia hivi Embakasi tunaona hawako mbali.
Wasipopromotiwa
Kwa namba 10 anapromote yangu.
But I think the first objective sasa ni
Wanaweza cheza kao.
First objective ni ku Ni kusurvive.
Ni kusurvive.
Then again, then again,
Si kupromotiwa.
Nakwambiaje?
Then again,
Si promotion normal. Wanaweza cheza kaa wao.
Hata si mambo na hiyo. Unajua mathematically Still ni possible.
Kaa nyinyi.
Mathematically still ni possible kupromotiwa. Wakienda washinde game zao zote. Si ni second leg na wamecheza game mbili ama ni tatu za second leg. Possibility iko. But anyway, Kenya Premier League ilikuwa inachezwa hiyo weekend, tulikuwa na game heavy sana na gap kati ya my left and my right. Mashallah, sijui ni ukora gani mtafanya lakini hakukai vizuri, it's not looking nice. Shabana walienda 0-0 against Ulinzi Stars. Tulikuwa na game ya AFC Leopards against Mara Sugar 2-1 full time in favor of AFC. Mathare United, the pressure inaongezeka kwa man like Kamau, wanapigwa na APS Bomet 2-0. Alafu Kariobangi Sharks wanaendeleza msururu wa matokeo mazuri, wanapiga Nairobi United, the Nine
Yeah, for the first time.
Aroko.
Boys 2-0. 2-0 Kombo Dedi. Tusker wanapata ushindi yao ya kwanza I think in the last four games ama five games. Wako winless by the way, wametandikwa na kasi ni kau kamoja.
Ile Tusker yenu.
Kamoja. Hiyo Tusker yetu tulijishikia mnyonge tukajipaka mafuta ya Bidco 2-0. Alafu tulikuwa na game ya Murang'a Seals wanapata ushindi yao ya kwanza In the post Osborne Monday era 1-0 against Catch Homeboys.
Waithera.
Tulikuwa na 2-2 draw ya KCB na Bandari. Gor Mahia wanapatana na ni kama ni the defending champions against the incoming champions. Game inaisha 1-1.
Incoming wa wapi?
Si Gor Mahia.
Oh.
Hata hujaamini.
Ama kizungu ni ngumu.
Ah ah. Juu mimi najua nimezoea hiyo ligi inakuwa ya mtu mmoja tu. Kumbe hata ai ai sisi tulishinda. Unajua sisi tumeshinda sana mpaka nilisahau tu kushinda last season.
Cha ujinga.
Unlike AFC wa 1994.
Posta Rangers wanapiga tatu mtungi against already relegated Sofapaka. Na as it stands ni how many? 65 minus 58.
Asiundo ametoka shule ya juzi.
7 points zina separate first from second Gor Mahia against FC Leopards. Alafu pale hivyo chini at the foot of the table Kariobangi Sharks wametoka relegation zone wako 33 points. Ulinzi Stars ina drop to the drop zone wakiwa na Bidco United and already relegated Sofapaka. But I think the biggest highlight ya hii weekend ilikuwa haikuwa kwa KPL. The biggest story ilikuwa NSL. Derby ya 3KFC against Fortune Sacco ili generate 767,000 in gate collections.
It is
Mana Glen all day.
Grao ilikuwa imejaa hivi.
Currently hiyo ni the biggest derby in the NSL, the biggest derby Central Region.
Mana Glen all day.
Both teams kutoka Embu. Maoni yako ni gani mzee kuhusu hiyo maneno? Hii ni kitu tunasikianga tu na Shabana na Gor.
Hiyo grao mimi kwanza niliona hivi grao imejaa hivi.
Hata walipiga
Moi Stadium Embu.
Hadi nikastuka. Kai.
Eh? Watu wanajitokeza my friend. Ile derby nayo inaitwa majirani. Sasa juu tulikuwa na ile derby ya marafiki na
ni hapa na
Rafiki na ingine kwa itanga.
Ruare. Lakini Ruare iliisha.
Rware City.
Sasa marafiki ndo walibaki. Lakini sasa saa hii sasa tena tuko na watu wamechukua hiyo mantle ya Central Region.
si hata kulikuwanga na ile dabi ya Kibich. Sijui na I think and then I think moja yao iliishanga ama bado iko.
Ya Kibera Soka na Kibera United. Kuna dabi mingi, kuna zi wako Div 1, wako Div 1 wote wawili.
Wako wote Div 1.
Oh.
Bado iko hata Darajani na Kibera Black Stars NSL.
But kama ni ball yenye si high level, like high level namaanisha haijafika ile high level, but mnaweza pull kitu kaa hiyo, then it shows mko in the right track. The only thing inafaa ni these numbers, even as mna step up kwa the next level, zikuwe zimaintainiwe, because unajua hapa higher level inahitaji sasa hiyo juu the higher you go, the expensive it becomes.
Zimaintainiwe. Inahitaji support. I think tu ni a matter of community clubs. Juu zote mbili ni community clubs, 3K na Fortune Sacco.
Plus hiyo
Na ndo maana namba sky hizo zinaweza kupuliwa. I think hata ndo the same thing ya tunaonanga na Gor na Shabana na Gas hapa juu.
Gas, hata gas
Tungekuwa tunahesabingi pesa yenye Gas wanaweza okota Githurai All Stars hapa Pandpieri, inaweza kuwa very big amount if wangekuwa naweza kuokota.
bas na like gas juu gas wanapiga mchana sijui saa 5, alafu Holy Mary wanapiga jioni, so sasa si Sunday ilikuwa hivyo.
Holy Mary alafu Gas. Sasa kwanza hata
Sunday si ilikuwa hivyo.
hata game tungekuwa kuna gate collections game ya Kahawa Pride na Holy Mary, ati kila mtu anaingia na so. Bro, hiyo uwanja ilikuwa imejaa.
Wange make do crazy, wange make do crazy, do crazy.
Hiyo uwanja ilikuwa imejaa sana. Unasema aje mzee?
Unaona hiyo story za Embu ama fans huko. Shida tu ni moja. 3K inaweza promotiwa.
Inaweza. Currently wako number 2.
Niliona wako na ai, mimi niliacha wakiwa namba 3.
Currently. Tangu wafute coach Chege wakaleta Omasete. I think wako unbeaten actually.
So wanaweza promotiwa, but the problem is mafans wa Embu sidhani watakuja kuwatch game Nairobi.
Sasa I disagree.
Okay. The love of traveling ya mafans hapa Kenya tunajua ni ya timu tatu tu. Shabana, FC na Gor.
But audhani hii inaweza kuwa the start of a new era?
Mimi na feel ni ngumu.
Juu unajua mimi nimeona mafans wa Murang'a Seal. Si tulikuwa na nyinyi Police Sacco game ya Kahawa Pride.
Okay.
Na hiyo ni game ya Kahawa Pride. If the only thing yenye inafanyanga watu wanakataa kuenda game ni ile frustration ya tunaenda na tutapigwa.
No.
Okay, unaona
But wakati Seal ilikuwa unbeaten, watu walikuwa wanabebanga basi mbili mbili wakienda game.
If team haiperform.
hata ukiangalia mafans wengi wa Murang'a Seals ase wanaishi Nairobi.
Hapana.
Sikudanganyi.
Si maybe, but kuna namba mzuri sana inatoka huko.
Sikudanganyi juu ile base na jezi. Like sijai kosa mseme kuja jezi ya Seals. Mseme kuja jezi ya Seals. Huyo msee anaishi tu Nairobi. Ni fan wa Seals, wakikuja Nairobi game zao atawatch. But wakiwa home kuenda game zao ni ngumu.
Ukienda St. Sebastian hataenda.
Mi nimeona mafans wa 3K hata wakienda game yao ya Kisumu All Stars huko na wanachukua basi juu mimi nimewafollow. Na wanachukuanga basi wanapiga safari cross country road trip, hata kama ni moja,
Basi ngapi?
It depends. It doesn't matter. Cha
hata kama ni mbili.
Okay, unaona hiyo weekend venye grao ilikuwa.
muhimu ni there is kuna mtu anaenda.
Hiyo game yao hiyo. Niliona vida msee amerecord like aerial view, amerecord grao venye imejaa.
But unajua I think pia ni the same na Mayolo ile yenye unaonanga, for example Manchester ikienda kucheza mahali kama wapi, kama Brighton yenye iko hii side ingine ya nini mzima, away fans wako maybe kaa thao hawako, most times hawakuangi ati wame sell out juu hiyo safari ni refu.
Wanaonga za utano.
Sana.
Ni the same tu na kama
So hata tu assume since kama Fortune na 3K wakapromotiwa. Tu assume tu since kai.
inaweza kuwa
Nataka kusema hiyo mbogi yote haiwezi bebana juu pia hii ni timu ya mtaani. As much as nyinyi ni maasidi wetu.
I think watajaribu, haitakuwa the same obvious, but wase wataenda.
Wase watakuja.
Ushaiona mafans wa tuseme timu gani?
Acha tuangalie. Unaona hiyo Kibera Soka hiyo na Kibra. Unajua hizo timu mbili ziko na different fan base. Hakuna siku utapata fan wa Kibera Soka ameenda kuwatch game ya Kibra. Unless hiyo game iko home.
Ama sasa sisi wenye tuko hii side tutakuwa tunaenda.
Either way, a W is a W.
Either way, hata watamake basi fan base mpya.
Hata mimi nikiwa fan wa 3K nikiwa Nairobi, hakuna difference yangu na fan mwenye ni wa 3K mwenye ako Embu.
Mimi
Sisi wote tuna support hiyo team. Mimi nikiwa fan wa Manchester nikiwa huku Nairobi, difference yangu na mwenye ako UK ni location tu, but still najua squad zote, najua historia yote, najua.
Okay, unaona Una timu kama FC. FC hata ikiwa na game Nairobi, unajua basi ngapi zitoka Western?
Obviously ni mingi. Tena unaona ni nani unaongelelea.
Mingi zinakuja. The same tu na mafans wa FC game ikiwa side za Western, so wanaendanga hata Coast, wanaendanga wakiwa wamebebana.
But mi na feel ni better for community clubs zikiwa at the top leagues. Juu au kidogo juu sasa game ya Gor Mahia na Murang'a Seal huwezi compare na game ya Gor na Tusker ama Gor na KCB. Juu KCB haina mafans wengi except wase wenye wako directly related na players ama wako na interest hapo. But Murang'a Seal wataleta hata kama ni basi mbili, basi tatu, na if 3K wanaweza promotiwa itakuwa better for the league kuliko.
Mimi nataka 3K hata actually promote.
Hata mimi nataka ipromotiwe. As it stands bado number 2, number 2, number 2. Tukikimbia upande wa Uingereza tulikuwa na game za hii ni round ngapi?
Naweza piga hii soda flash.
35, 36. Eh?
Acha na soda sasa imekuuliza nini?
Achana na hasira. Tumekuleta mandhari safi bado unaleta kijiji.
Match week 36. Tuko match week 36 na Liverpool against Chelsea.
Cheka wewe kaka venye kanakasirika. Ni like mlikuwa mna expect nini? Kushinda?
In fact sasa juu umemention mandhari safi, bado tuko pale Vanquish Barbecue and Cocktails, unaweza cheki squad iko fiti, area iko fiti, na hii ni one of the few ama one of the many locations ama chill spots zenye ziko hapa.
Bado.
Kuna ample parking upande wa nyuma, kuna location mingi. Tulikuwa hapa pia game ya Arsenal na West Ham tukiwa tumekaza.
Kipanda juu ya meza.
Screen ni big my friend, inatoshana ukuta hiyo keja yako manzi.
Tukipanda juu ya meza na Dr. Travel na man like nani?
Kuna mtu alipanda juu ya chuma alafu boy ikakataliwa. Anyway, na pia hii weekend kutakuwa na magame heavy.
Tukiwa na anaitwa Hope. Ule our only student mwenye ako pale TikTok yake siku hizi anatuonyesha how it used to be.
Anaitwa Murugi.
Shout out kwanza kwake.
Natonga hopeless.
Hiyo ni sumbua moja. Yeye kitu anaambiaga mtu ni kazuri.
Ni kazuri.
Ukiwasikia amekwambia ni kazuri, ukae gia.
Ama nyamaza mamu.
So weekend manze usikae mtaani kama hapa Vanquish Barbecue and Cocktails na mambo yako itakuwa fiti. Kama unapeangwa ile kitu yenye unapeangwa tu unasikia fiti. We kama ni unataka kukaa ukiwa gia, mambo yako iko poa. Kama wewe ni wakachai, pia watu wakachai tu wamesorti.
Bana, the tea ambassadors.
Mbogi ya chai ndio hii hapa.
Bana, we are sorted.
Haya, match week 36 ilianzia na very big game, ilikuwa ni Maembe Derby, Liverpool against Chelsea. Brighton against Wolves.
Hebu ngoja, anza tena.
Tulianza match week 36 na the Wanyonge Derby, Liverpool versus Chelsea. Ikaisha wahed wahed. Brighton ikamalizia Wolves already relegated 3-0, alafu Fulham Craven Cottage wakapigwa na Bournemouth bao moja kutoka kwa kijana Ryan. Ryan ataenda World Cup.
Sioni.
If hiyo namba yake si
Si Estevao ako nje.
Haijalishi. Nani anaweza enda World Cup?
ako na World Cup kadhaa.
Anaweza itwa tu for the haya, sawa tutaona. Sunderland naye ikaenda 0-0 against Manchester United. Very boring game. Manchester City 3-0 against Brentford, na wanaenda to within 2 points of Arsenal. Burnley ikaanzia Sunday football against Aston Villa 2-2, then tulikuwa na Nottingham Forest 1-1 against Newcastle. West Ham United ikapigwa 1-0 against Arsenal in a very controversial game. Tutaweza kupata maoni ya maninja hapa.
Obviously.
Spurs Monday Night Football 1-1 against Leeds, Mathys Tel, alafu upande mwingine Dominic Calvert-Lewin, alafu tutakuwa tunamalizia match week na Manchester City against Crystal Palace. Hiyo ndo game yao ya 36. Tuanzie na Liverpool against Chelsea.
Pige mturuke.
A very early goal for Liverpool. Assist ya Rio Ngumoha. Gravenberch anapiga bonge la bao. Alafu all of a sudden game ina tilt na Chelsea wana dominate the whole game.
Game mzima.
Tuanzie tu na wewe kabla tufike kwa kijana mwenye amekasirika hapa. Maoni yako kuhusu hiyo?
A game that Chelsea walikuwa wanakaa watashinda. They looked like the better side. Actually they were. Game mzima kutoka after wame come back. Walikimbiza katimu bana, katimu kalikuwa kanakaa ni kaa kajiwezi.
Mama dash mbili bana alikuwa area.
Ah, unajua mimi if naweza recall na nieko tena in his own words, Mamardashvili is the best second choice goalkeeper in the whole world.
Tuliambiwa aje? In the league.
Ah, ah.
In the whole world.
Na currently in the league Alisson akitoka mtajionea. Mgema akisifiwa,
Tembo anaweka matope. Kulienda aje?
Venye kulienda, venye kulienda.
Kijana wa Liverpool.
Like mi hata unanibamba na reaction yako. Ni kama kuna kitu mlikuwa mna expect kufanya.
We no longer talk about Liverpool. Ngoja next season.
Asi tuliacha Liverpool ikimaliza namba 3.
Kutoka leo sitaitoa any comment about Liverpool.
So wewe umekubali hamtamaliza. Umetake back comment yako ati utamaliza mbele yangu.
Mimi sijui.
Si mlikuwa mnamaliza namba 3?
Haujui nini. Ni nini?
Sijui.
But issue, unaona issue ni nani? Hii issue ni Slot.
Lakini issue ni Slot. Hata si joke. But hiyo game ilikuwa imeanza vizuri. Hata Jorgensen alikuwa anakaa nikaa kwa na wasiwasi.
Issue ni Slot.
But I think alipoteza mpango wakati alitoa Ngumoha akabakisha Gakpo Grau. Mzee. Najua unachukia Slot lakini uliona ulifikiria aje kuhusu hiyo decision?
Ai.
Huyo jamaa ana akili, so mi historia yake siongei.
Si amenyoa, unatarajia aje akuwe nayo?
Historia huyo jamaa sitaki kuongea juu nakasirika.
Nyinyi mliona sisi tumepigwa kiboko na Ten Hag na bado mkachukua kipara.
Sasa hata unakasirika mapema na bado next season ni Slot in mpaka mwisho.
Kai, by the way bado mko na Slot na unajam.
Ingine mzima. We utajiua.
Huwezi jua.
Chelsea, a good game from Chelsea.
Hey, you can be that bad ati kila siku ni nyinyi mnauawa. Lazima pia nyinyi mtapatana na kamnyonge mwenzenu.
Kasaiz Kane.
Mnakashika nyengo vile inafaa na akapatana na kamnyonge kewenzao.
Sasa nyengo ni nini?
Oh, sitaki ajue. Wewe bora ulishikwa hapo.
And Chelsea wakakaa ni kama side yenye inataka hata kushinda. I think to them clearly wangeshinda hivyo wangeweza. Na mimi hata ilifika mahali nilikuwa in their support.
Ya Chelsea.
But now ikafika mahali nikaa hata hawajui kufunga mafala.
Ah, na Joao Pedro kwa kwanza akakuwa na game nzuri sana.
Saa
Game nzuri. But as it stands, hiyo result inaacha Liverpool at number 4 on 59 points. Level on points na Aston Villa. At least nimeruka hapo.
Ni hata bahati yenyu ni venye Aston Villa wameshuhia. Otherwise
Na Chelsea nayo inabakia nambari 9 on 49 points. Despite Brentford kupigwa. Brighton and Hove Albion inaingia into number 7.
ni hata leo ndo nimejua Chelsea wako na point.
It is looking like
Hawajafikisha 50 points.
Wanatoka wapi?
European football is a dream for the Chelsea boys. Tulikuwa na game ya Manchester United, a very eventless game,
A very almost one-sided.
a very flat game. Ikaisha 0-0 in favor of Sunderland.
Hey, nakumbuka nakimbia.
Na ndugu yangu umekimbiza hii kitu.
Ni tabia za vijiji.
Uko njaa, ni nini mbaya?
Vijiji wifi.
Unaona kwanza kama Bruno ataweza kuwa hii kitu at this point.
As it stands,
Junior assist mbili, 2 games.
sidhani. Okay, not that si uko in favor of him, but hiyo mlima unajua kenye inaniboni by now tungekuwa tulishamalizanga hiyo debate kitambo.
Uone.
If everyone else angekuwa anajua kufunga, because nilipata na clip ingine ya countless number of times 13 assists, 13.
Zenye wamewaste.
Akikuwekeanga anakuwekea ukifanya mambo tu yako, ukifanya mambo yako. Basi sasa na pressure yenye imebaki ya kumaliza ligi, although tulisha alafu sasa kwanza I think hata kitu inanibamba ni I think inafaanga game za mwisho if ni possible msionyeshe mko na points ngapi.
Game mbili. Si tulisha secure. Ni wamepumzika.
Ndio muendelee kuweka bidii. Juu ni kama tulishapata kile tunataka.
Watu wamelala.
Hakuna mtu anacheza ball, hakuna mtu anataka kucheza ball. Huyo kochari na yeye anakaa ni kama analala siku moja anaona chali gamble na hiki kikosi kwani.
Makosa mlifanya tu ni kumuitia contract.
Five changes. Five changes na hiyo team ilikaa ni kama
Na unaenda kucheza na Sunderland side yenye haijashinda, inashindwa tu karibu sijui game ngapi at home.
imechanganyikiwa. Maoni yako kuhusu, but also tunafaa bado tuangalie Sunderland as it stands. Hao ni watu wameshikilia so far hii season. Wako 12. Wako number 12 One point ndio inawa separate from Chelsea.
Ni kubaya hivyo.
Sasa walikuwa number 5.
Venye nyinyi mlikuwa number 1.
Lakini watu si wa by the way mlikuwa mnabahatisha ligi ikianza. Ni mbaya, ni mbaya. But Sunderland wamejaribu as it stands.
Lakini bora tu hiyo nini ya Bruno iko cast.
Wewe umefurahia.
Sasa
So furaha yako ni asi.
So hiyo ndo kikombe yenu hii season.
check.
Furaha yako ni asipate.
Bruno asifikishe what?
Unajua last season Salah alibakisha assist mbili ka games zimebakia ngapi?
Eh.
Nne.
Na hakuwahi.
Na kuwai.
Hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Haya, tulikuwa na game ya West Ham na Arsenal ambayo ndio ilikuwa the biggest debate. The most debatable game.
Thieves FC.
Bao first of all kutoka kwa Trossard after a very relentless.
A good goal, a good goal. Ni Diouf ndo sijui anafanya nini na yeye. Na venye alikuwa na game nzuri.
Diouf ni fala. Diouf alicheza poa. But also one of the biggest talking points kwanza ni Mateus Fernandes 1v1. Raya ana make possibly the save yenye inaokoa season yao.
Acha nikwambie mimi ningefunga hiyo.
Na ina relegate.
Sure bet. Sikudanganya, hata ningekuwa mnono hivi.
Umesahau before to watch game ya Ghetto Sportive na timu yako chache na vijana wetu wenyewe tunawaheshimu. Ulikuwa hiyo hiyo ground na Wazee FC.
Nilipata wanono na kipa.
Utapata aje?
Haukupata wana. Lakini mimi
Bas, cheki.
Utapata aje?
Cheki.
nakumbuka ball ilienda kupiga karibu magoti uache kwa uwanja.
Ile pass nilipiga hivi.
Ati long ball kwenda eh.
Please.
Jamaa anaenda kupiga mapasi. Alafu mwenye hata unapigia
Wacha hata hivyo uli KDB.
Guy.
Cha mdomo.
Cheki.
karibu uvunjike kiuno.
Wewe ungefunga.
Cheki, lakini if
Matias.
ukiwa Mateus, boy kama hiyo ikuangia kupigwa direct bro. Inua juu ya kipa.
Sasa
Kipa amekuja kama amekuwa mzima, si ndio? Amepeleka miguuni.
Yeye alikuwa anataka kupiga near post. But tena unajua alikuwa anataka kupiga near post ni venye Raya alilalisha
Hata ni hapo su cheap. Siulize Ozil ni nani za kuonyesha hizo vitu zilizopigwa.
wa hiyo 1v1 inaweza kuwa imerelegate West Ham.
sasa unaona Fernandes si hata inaweza kuwa.
Si inaweza kuwa si imerelegate West Ham.
Juu hiyo ilikuwa ya 1-0.
But sasa unajua advantage wako nayo ni nini? Hawa wanakazwa huku na hao wenzao wanashindwa kushinda.
As far as wako 2 points clear.
So
Spurs wako na point 2.
unajua zingekuwa tatu.
Hiyo ni story nyingine.
Unajua sasa mimi hata mimi kenye najua ni the same way yenye Man City ndo wataachilia ligi, ndo the same way Spurs ndo wataachilia.
Cheki, cheki. Spurs as compared to West Ham, West Ham wako na very tough games. Games za kutoa draw.
Juu next West Ham wako na nani hapa? Newcastle away. Na Spurs nao wako na, wako wapi Spurs? Team ni bure hadi ionekani kwa list. Iko na Chelsea away.
Si unasikia?
Cheki, Chelsea ni mgonjwa.
Si wa Spurs. Si wa Spurs.
Wote wawili wako na mlima. Haya, the next talking point ilikuwa bao ya Trossard. Trossard anapiga bao moja nzuri, imeenda shule.
Sana.
Cutback inakuja, anapiga mtungi ndani.
Basi sasa unajua ni gameplay ya nani ya Arteta kuweka Zubimendi, alafu bado anamtoa anaweka nani Mato.
Which actually
Hiyo hata ndo iliwork. I think introduction ya Mato ndo ili
Odegaard alikam na akabadilisha hiyo game sana in favor of Arsenal.
Juu hata hiyo pressure yote ya kutoka kwa Odegaard ndo hata Trossard afikie hiyo ball akuja akaze. Ilikuwa ina make sense. Ilikuwa ina make sense. And a good goal, and tunaweza sema maybe hiyo ndo bao yenye
In fact ilikuwa immediately after Mateus ametoka kuuza.
bas.
Ilikuwa almost like two plays baadaye.
And it's a chance yenye maybe that goal wins them the league. Unakumbuka ile bao ya Kompany ya Leicester?
Hiyo inawashindia ligi.
Uwe. Hizo ni bao zenye inakushindianga ligi.
Hiyo hadi Bernardo ambaye don't shoot, don't shoot.
Na bado mtu anaweka mlio.
Kama mtungi.
A good goal, a good goal from Trossard.
Kwa Leicester ama ilikuwa
Ilikuwa Leicester.
Ilikuwa against Leicester.
Haya.
Na nilikuwa nimefurahia na shida ya ligi. Ya ligi yote nilimaliza points 99.
Uko sawa. Wewe hujaitosha, hujaitosha. Hata nani, hata Kavitz ni 130 na akajatosha bado. Sikone.
Ipo siku.
The next talking point ni the most controversial of them all. West Ham walipata equalizer through substitute Callum Wilson. Mtungi kwanza ilipata Rice huko kamchele kame karibu kakufa huko ndani ya neti.
Imeingia kwa sufuria.
Kameingia ndani ya neti ni kudedi kana dedi. But ikatolewa for a foul on Raya kutoka kwa Pablo mkono, then also Todibo, of which I think Todibo ni one of the most, nitasema nini, kichwa yake inapoteanga, anajisahau wingi.
Useless.
Kama kuna player nishaiona anajisahau wingi kwa hii maisha ni Todibo. Todibo anaweza kuwa tu, kuna red card alipeangwa hapa juzi, anakanga ni kama Au chizi au achilia. But watu wanasema haingefaa kutolewa. Maoni yako ni yepi, mzee wa the Brazil?
Tuanze tu na kupeana facts. Manchester Arsenal.
First game of the season.
First game of the season. What happened?
Altay Bayindir.
Akivutwa mkono chini.
Tunakuja hapa Timu inanyimwa bao. Season ya Arsenal.
Inakaa
Na hata season ya Man City
Handball ya Rodri against Everton.
hapo kwa box. Season ya nani?
Against Everton, na wakasemaga si handi na si handi.
Handi, yeah.
Nisaidie. Hata mimi nilikasirika, but nikakaa chini nikaanza kuona hizo events and I was like, season ya Arsenal.
Ni yao.
Unaona kama ni foul? Kwa maoni yako ni foul?
Si foul. Juu ukiangalia ile ball venye ilikaa, Raya, unakumbuka ile game ya ilikuwa FA? Ile yenye Kepa alipigwa cross.
Ikapita katikati ya
Yeah, ni the same thing.
Na Todibo kumvuta.
Hakuna penalty Todibo alimvuta.
Alimvuta, hiyo shati alimvuta.
Hakuna.
Hiyo shati alimvuta.
Dao, hawa watu wanajifanyanga.
Ah, sasa si unaona shati kwenye si unaweza ona mtu kama amevuta shati.
Naweza vuta shati hivi na bado nikose kusonga. Sawa. Bro, hawa watu ukijifanya wajifanyanga.
Ah, hiyo.
Wewe unajua hii mambo.
Hiyo shati.
Kashanko huko. Kama mtu anataka kuzaa nini?
So kwako si foul.
Si foul, mimi si feel any foul hapo.
Kwako ni foul. Tuanzie tu na hapo.
Eh, ni foul. Ni clear foul. Hata I think ya Todibo ndo ili make worse.
Ya Todibo hata ni worse.
Tunge argue na hii ingine tunge argue.
Ya Pablo inaweza kuwa si.
Tunge argue, but ya Todibo ilikuwa worse. And ni foul sawa. Tulipisheni foul. But mko sure tukifunga hiyo file, tuingie kwa hiyo shelf tutoe hizo file zingine kama 17. Zitakuwa zinasema the same thing. Unaona? Mimi hiyo ndo ilinibo. Hiyo ndo kitu ilinibo. Because you've considered a last minute goal. A goal yenye ilikuwa inaweka ligi yenyu into jeopardy.
In jeopardy.
Then come the other side, imetolewa. Tumediscuss nini VAR hadi referee ameitwa, tumetoa. Come the first goal of the season, Manchester United Arsenal.
Na game iliisha 1-0.
Hii kitu mkono ya Bayindir na huyo huyo nani Gabriel.
Maharagwe.
Hii kitu funga. Come the same Arsenal against Chelsea. Pilau ako hii kitu na Tosin. Eh? Anataka amrombose.
Rombosendo nisikie wewe ni bad bitch.
Twende VAR, no penalty. Arsenal win. Then Then wacha tusiende huko.
Aston Villa.
Then later on PGMOL comes and gives an apology. Ingekuwa pena. Chelsea unaona venye season yao inakaa. Twende Aston Villa, nani hii kitu Martinez.
Martinez.
Twende huko foul VAR, no foul. Arsenal win. Apology next day. Ah, tuache kudanganyana. Nilisoma mahali and I would love it ikuwe ni ukweli. That the league huwaga wana rotate after every 6 seasons, lazima ikuwe na a new winner.
Lakini hiyo happen hivyo.
Ah, mi sasa hiyo ni kitu niliona mi sijui ama ni ukweli, nilipatana tu na hiyo kitu mahali. That angoja, that ni the league lazima after every 6 seasons ikuwe na new, ndio juu ya rotational.
So unaona kama hiyo ni
And then here you come, and then here we come, tunaangalia ile time yenyu yote nyinyi mkikimbizana na City. Ilikuwanga ni City, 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 Liverpool. Si ndio? Alafu City, City tena Liverpool. Si ndio? Na hiyo time City walikuwa wanakuja kushinda ligi, ndio ilikuwa na hizo incidences za Handi haiangaliwi.
kina Rodri.
O sijui offside ya Gabriel Jesus haifanywi.
Hata kwanza kwa hiyo season yetu.
Eh, unaona?
Hiyo season yetu moja. Trent handball mbili. Hiyo zote.
Unaona? So for me ni foul. But tukichukua hiyo file tuirudishe kwa shelf venye tunauliza, tufungue file za hizi clubs zingine, watakubaliana hiyo ilikuwa foul.
Mbona watu wengine hawapewi hizo?
Bas.
Kwa na match week 37 ndani ya English Premier League. Aston Villa wanaanza Friday against Liverpool. Itakuwa ni battle for the or fourth place actually. Mtawahi? Sioni kama mtawahi.
Kwenda uoni.
7-0. Unakumbuka 7-0?
Ati mimi ndo sioni. Iko 7-1. Grealish. Hiyo ni 59-59 eh.
Ilikuwa 7-2. At least mlifunga.
Mwenye anawahi anaingia Eh,
Top 4. Aston Villa kichwa.
Sasa hiyo siku bado ndo Manchester ilipigwa 6-1. Man United against Nottingham Forest itakuwa ni Sunday.
Na Man City ikapigwa 5 5-3.
Alafu Brentford against Crystal Palace, then tutakuwa na game ya Newcastle against West Ham, hiyo ni relegation ya West Ham. Arsenal against Burnley, hiyo ni Monday Night Football. Bournemouth against Manchester City itakuwa ni Tuesday, then tutakuwa na game big ya Chelsea against Spurs, which is also a London derby. Pia hii weekend tutakuwa na game ya FA Cup final, Manchester City against Chelsea. Prediction yako ya FA Cup final?
Bro, Manchester club support their own.
Man City kichwa juu hawana mafans.
Hata actually hata nitaeko kitu uliniambia na nikaona ina make sense.
Hawana mafans ya kuongelesha ujinga.
I think it's good Arsenal washinde UEFA. Wachane na wasishinde ligi. Juu Juu cheki juu sisi hatujali, si us walishinda hiyo.
Brothers.
Kwani tunashindaga tukiongelelea?
Hata City si inashinda UEFA.
But mafala wakishinda woi.
Acha nikwambie, na mimi nakwambia, unajua the only thing we burnt Arsenal with ni UEFA. So hawafai kushinda hiyo trophy.
Hawafai kushinda kitu yoyote, but we shall be here.
Ni afadhali washinde UEFA na si ligi.
Aston Villa Liverpool, battle for
Liverpool 5-0.
Shut up.
7-0 Aston Villa. 7.
Nyinyi wote chembe. Ama hizi vitu zenu zilikuwa zimewekwa nini? Haya, tuko na Man United Nottingham.
Bro, draw hata si hatujali hata tukishindwa.
Haoni.
Tuko sawa.
Haoni.
But wanakuja game ya mwisho ya Casemiro.
Eh, wanakuja.
Tatu. Assist za nani?
Kwani Casemiro hachezi game mwisho ya ligi?
Asi ya home.
Oh.
Assist mbili za nani?
Za Bruno.
Tumalize hii kazi.
Arsenal Burnley.
Burnley.
Arsenal watashinda, bro.
But usikie game ni draw.
Bournemouth City.
City.
Bournemouth City.
City inacheza na bado icheze nini? Icheze final.
Inacheza saa 2 final, icheze Tuesday.
Ah, asubuhi Manchester club support their own.
Wako na mlima. Chelsea Spurs.
Ah? Chelsea.
Chelsea Spurs.
Spurs.
Haya, ambia watu kwa hiyo.
It has been real.
Sana. Eh, it has been real venye umeteremsha.
Tulieni mwe next season.
Si hata ungekuwa na watching mkuru.
Nyi hata mnafanana, nyi watu wa Chelsea na Liverpool wanafanana. Wanangoja tu season iishe.
Venye amemaliza juice.
Na si ndio sasa imeisha.
Ndio watu kwa area.
Football is my drug. Manchester United are my dealers. Old Trafford is our hideout. England is home. Red Devil is the slogan. Kiburi all the tuko hivi. Tupatiwe ligi bana. Hivi. Ile side ya-
Sisi tukipiga Al Hilal. Eh, hiyo ni mlima. Wa.
Hapo ni tatu kuokotwa.
But anyway, tupate kwenye social media handles zetu ni Game na Ngoma across all socials. Love football, live football. Tumekuwa hapa Vanquish, Barbecue and Cocktails. Tupate weekendi FA Cup final Manchester City against Chelsea. Location Kahawa West, tutakuwa area. Peace bwana.